Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia pumzi kwa wakati huu nikaweza kusimama mbele ya bunge lako hili tukufu. Aidha Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuchangia bajeti hii ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto. Lakini Mheshimiwa Spika, nitakuwa mkosefu wa shukurani kama sitomshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama mpambanaji ambaye anatupambania sisi wa Tanzania kwa jitihada zake za kuhakikisha huduma muhimu zinatufikia kwa wananchi Tanzania popote tulipo. Aidha, niwapongeze Mheshimiwa Waziri wa wizara hii pamoja na naibu wake waziri na watendaji wote kwa kusimamia vyema majukumu yao, na leo hii tukasikia wizara hii imeanza kuonekana. Hii yote ni jitihada yao wao kwa namna ambavyo wanaisimamia wizara hii. Mheshimiwa Spika, niendelee kuipongeza serikali kwa kupeleka miradi ya maendeleo 691, miradi ambayo ina lengo la kuhakikisha huduma muhimu zinapatikana kupitia wizara hii. Mheshimiwa Spika, huduma hizo ambazo zimeelezwa katika ukurasa wa 11 wa randama ni vituo vya huduma ya afya, madarasa ya shule za msingi pamoja na shule za sekondari. Mheshimiwa Spika, mpango huu ni mwema sana na unaleta matumaini katika kupatikana kwa huduma ambazo zinakwenda moja kwa moja kuimarisha maisha ya wananchi, lakini pia kuleta manufaa makubwa kwa wananchi wetu kupitia miradi hii. Mheshimiwa Spika, pamoja na kupongeza, naomba nishauri kwa upande wa vituo vya afya kuhakikisha wataalamu wanakuwepo, lakini pia na vifaa tiba vinapelekwa kwa lengo la kufikia malengo ya kujengwa vituo hivi. Lakini kwa upande wa mashule pia kuhakikisha walimu na vifaa vya kufundishia vinakuwepo, lakini pamoja na kuwepo vizingatie mahitaji ya wanafunzi wote wakiwemo wanafunzi wenye ulemavu, kwa sababu wanafunzi wenye ulemavu wanakuwa wanapata changamoto kubwa katika kujifunza kwa kupatikana kwa uhakika kwa vifaa ambavyo vinaweza kuwasaidia kufikia malengo yao ya kujifunza kama walivyo watoto wengine wasio na ulemavu. Mheshimiwa Spika, niipongeza wizara kwa kufuatilia na kubaini mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanafanya shughuli zao kinyume na utaratibu uliokuwepo. Mheshimiwa Spika, kufuatiliwa kwa mashirika haya kumeleta picha ya kuona kwamba kuna baadhi ya mashirika ambayo yanasajiliwa kwa nia nzuri, lakini matokeo yake vitendo vyake vinaleta athari kubwa katika jamii yetu. Mheshimiwa, niombe wizara kupitia hili kufuatilia zaidi kwa karibu mienendo ya jumuiya hizi ambazo zinasajiliwa, ambazo zipo na zile ambazo zinazoundwa sasa hivi, kufuatilia kwa karibu ili ihakikishe mashirika yanayosajiliwa yawe na malengo mazuri ambayo yataleta tija kwa jamaa yetu. Mheshimiwa Spika, nasema haya, natambua mchango mkubwa unaotolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali. Yanasaidia sana serikali, lakini kuna baadhi wanaunda mashirika haya kwa lengo la kupotosha utamaduni na silika zetu kama wengine walivyoanza kusema. Kwa hiyo niwapongeze sana serikali kwa hili, lakini waendelee kufuatilia kwa karibu zaidi, na hayo ambayo wameyafuatilia wazidi kuyafuatilia na wawe karibu sana katika kusimamia utekelezaji wa mashirika haya. Mheshimiwa Spika, niendelee katika kipengele cha kulinda haki Ya mtoto, serikali imeeleza kwamba imeunda madawati ya ulinzi na usalama yapatayo 1393 kwa baadhi ya mikoa kwa skuli za msingi na sekondari. Mheshimiwa Spika, lakini pia wameunda mabaraza ya watoto 560. Jambo hili ni jema sana kwa sababu kuundwa kwa madawati haya na mabaraza haya yatakwenda kuwaweka watoto pamoja na kuweza kujadili changamoto zinazowakabili kwa pamoja, na italeta kupata picha ya kwamba watoto wanakabiliwa na nini kuliko hivi sasa hivi mpaka mtoto limfike ndo uchunguzi unafanywa, tunajua watoto wanapatwa na yepi. Lakini mabaraza haya watapata kutoa fikra zao na kila mmoja ataeleza changamoto. Lakini nataka kujua mabaraza haya na madawati haya vipi yamemwangalia na kumshirikisha mwanafunzi mwenye ulemavu, kwa sababu miongoni mwa wanaopata changamoto kubwa ni wanafunzi wenye ulemavu katika familia zao, lakini pia katika jamii inayowazunguka. Wanakumbana na changamoto ya kubakwa, lakini pia na kudhalilishwa kutokana na hali zao. Lakini vipi, Mheshimiwa Waziri, mtapokuja utatueleza kwamba watu wenye ulemavu, wanafunzi wenye ulemavu wameweza kushirikishwa vipi? Lakini Mheshimiwa Spika, pia niendelee kuishauri serikali, mabaraza haya na madawati haya yana lengo zuri, lakini hayataweza kusimama na kuendelea bila kuwekea bajeti ya kutosha. Mheshimiwa Waziri, utuambie labda mmejipanga vipi katika kuhakikisha madawati haya na mabaraza haya yanafanya kazi zake vizuri na yanaendelea kwa lengo la kufikia yale malengo ya kuundwa kwake. Mheshimiwa Spika, niendelee na mchango wangu katika programu ya jumuishi malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Mheshimiwa Spika, imeelezwa kuwa elimu ya uelewa imetolewa juu ya programu hii, lakini elimu hiyo imetolewa kwa mikoa 10 na ndio iliyofaidika. Mikoa yenyewe imetajwa katika randama. Mheshimiwa Spika, nilitaka kujua tuna mikoa isiyopungua 36, 32 kasikosei. Je, vipi wizara imeangalia hii elimu kufikia katika mikoa mingine ambayo imebakia? Kwa sababu maendeleo yanapokuja yaende kote. Leo wizara imechagua kwa mikoa 10. Hii mikoa iliyokuja hali itakuwaje? Lakini vigezo gani ambavyo vilopelekea hii mikoa 10 ikachaguliwa kuanzishwa katika programu hii? Mheshimiwa Spika, niendelee na mchango wangu kwa programu ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Mheshimiwa Spika, tumeelezwa kuwa kupitia randama hii mfuko wa maendeleo ya wanawake umeweza kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 663.4 kuanzia Julai mpaka Aprili 2023. Fedha hizi zilitolewa kwa vikundi 11, lakini pia kwa wajasiriamali mmoja mmoja wapatao 14 na ikajumuisha wanufaika 104 kwa mikoa 4. Na hapa pia nilitaka kufahamu, je, kwa nini iwe mikoa 4 tu? Ni kigezo gani kilichotumika hata mikopo hii ikatolewa kwa hiyo mikoa 4? Mheshimiwa Spika, nimalizie mchango wangu.
Dakika moja Mheshimiwa, kengele ya pili ilishagonga.
Asante. Mwisho naomba nimalizie mchango wangu katika makusanyo na mapato ya wizara hii. Kwa mwaka 2022/23 wizara ilikadiriwa kukusanya bilioni 8.5, lakini hadi kufikia Aprili 23 imekusanya bilioni 3 milioni 25 laki 562,821. Nataka kujua ni changamoto gani iliyopelekea wizara kushindwa kufikia malengo hayo yaliyojiwekea. Baada ya mchango huo, Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Paulina Daniel Nahato. Mheshimiwa Tekla Mohamed Ungele ajiandae.